Ruto and Raila, both Ruto and Mheshimiwa Raila, your plans have flopped. No, no why? Because you, both of you crafted a narrative or a plan, crafted a plan ati Raila isemekane amegonjeka, ndio watu wa mlima wa celebrate na waseme kufa nini nini and all that, eh? Ndio wale watu wa Jaluo wasikie vibaya mtu yao ametusiwa, ndio Wajaluo, kwa sababu saa hizi Ruto wako na less than half of Luos now wana create na ni vibaya sana because hiyo report tumepata vizuri sana, ati ukijifanya umegonjeka watu wa Central na watu wa mlima watasherehekea ugonjwa wako, and therefore kutakuwa na uhasama kati ya Wajaluo na watu wa mlima. Apparently that did not take place. Utaona Raila maybe kesho kesho sasa atatokea, manake hiyo narrative ni Gen Z tu walichukua wakasema vile walisema kwa mitandao. It was so crafted that what MPs wa ODM na wengine wa UDA watashambulia Gachagua, washambulie Kalonzo, ndio kuwe na uhasama. Wananchi nao ni gani? Siku hizi mkifanya kitu inaonekania kwa mbali, mkifanya kitu inaonekana kwa mbali. Mpaka sasa Raila, wewe tokea tu, tumekataa kubuy that narrative. Hakuna uhasama utakuwa. Niseme watu wa mlima niwakumbushe na and I want to congratulate them. Wakati Gachagua aligonjeka akaenda Karen, huyu Raila alisema ati he doesn't care who is dying, who is sick and who is being born. It's none of his business. Kama mtu ako hospitali akitaka kufa jipeleka, akitaka kufa akufe. Huyo ni Gachagua. Last year huo Gachagua ndio mlikuwa mna wish akufe. Last year, oh, no, about 2 years ago, kuna wakati Uhuru ilisemekana ni mgonjwa, sijui kansa, walileta hiyo kitu hivi. Akina Kaluma, akina Raila wote walisema Uhuru akitaka kukufa akufe. Lakini wakati Gen Z wasema wewe Raila, we don't care where you are, nini nini. Wanga mwenyewe wakati Gachagua alilazwa hospitali, Gladys Wanga alisema afadhali Mungu afanye kazi yake hapo, awaondolee huyo mtu. Waliplead na Mungu. Gladys Wanga aliplead na, alisema why don't God do something atutolee huyo mtu duniani. We Wanga na we Raila na wengine, hiyo kwa kwenu, wakati mnawishi wengine kama Uhuru na Gachagua wakufe, hiyo mnaona ni kawaida. Lakini mtu akiongea kidogo kuhusu Raila, mnaona huyo ni malaika, hafai kuguzwa. But hawako wamejua the big picture was kulete uhasama kati ya kabila mbili hizi mbili, manake wanaona Raila ameenda leo, nini yake, rating yake zimeenda chini, ya mwenzake huyo Ruto imeenda chini. So wakasema walete wa create ka scenario whereby watu wengine watakuwa na uadui. Imekataa kufanya kazi. Wewe Raila jitokezee, rudi tuendelee na maisha, wacha maneno ya God, because hatutaki ukicheza Mungu atachukua serious na anaweza ku don't dare God, my friend, don't dare God, because now that's what you are doing. Ati uone kama kutakuwa na just because ati nasikia mlikuwa mnasema wakati wa chairman wa African Union, ndio ulikuwa na vile watu wa mlima walisherekea, mnaona watasherekea wakati huo, and that's why you created that, just that ndio watu wengine warudi kwa blood based corrupt government. Wamekataa hiyo narrative, manake Ruto ukweli isemekane tu, there's somebody who is nafikiri hata nitaambia Wakenya waache kumchapa tena, he's ako chini, na sisi husema wakati mwanaume ako chini hufai kumguza, already he is down, unamgonga ni unamguza nini akiwa chini? So tungetaka na unaona jana ndio akaita Gideon Moi. Gideon Moi ajaribu sana kwa sababu angeshindwa kwake. In fact kukisimama mtu independent pale Baringo ndio ujue Wakale wamekasirika, huyo ndio ule mtu atashinda huo uchaguzi. Yes, the point is being brought home in Ruto's footsteps, inakuja kwa doorstep za Ruto. Gideon angeshinda with a big margin. Anyway, yeye amepewa pesa, amepewa vile ile vitu atapewa, business zao zitaendelea. But I can assure you, hizo aibu zinakuwa tu deferred. Zinakuja, hiyo aibu zinakuja. Itakuwa tu postponed kidogo pale mbele. In less than 2 years, hizo aibu. There's nothing Ruto can do to salvage himself. There's nothing. Hakuna kitu Ruto anaweza fanya Wakenya wapindue ile nia wako nayo. Mwenye aliwaambia nyinyi broad based muwe watoto wetu, mwenye aliwaambia muwe corrupt, mwenye amewaambia sasa muanze kuuza mali ya umma, we shall live to regret. Revenge is coming. Niliambia Ruto hapa arelax, akule mali yake, agoje time, hata asitujengee kitu kama sisi watu upande huu. Wajengee wale wanataka huko, sisi tuko sasa. Saizi nimeona ameleta leta mabarabara za Mau Mau zinaendelea kujengwa. Yes, saizi nimeona ameleta leta matinga, but that will not make us vote for you, because wananchi kwanza, sisi watu wa tushaamua sisi na kujua ushaamua we kuja mfanye meeting huko uone. Au kama hata juzi umeenda Meru, lazima watu wangelipwa cash, watu wanalipwa ndio wakuje na wapige makofi. What does that tell you? Ni kubaya boss. So anyway, nikimalizia niseme tu wewe Raila jitokeze, hatuna shida na wewe. Nini haikuwork. Then watu wa Kenya kuna vile wameamua uhasama between Mlima na Wajaluo haipo, wachache tu akina Karumba na Gladys Wanga na watu wachache, very few. The rest wamesonga na maisha yao wakigoja elections. Thank you and thank you very much.